Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na wapenda sana sana, napenda kufanya kazi na nyinyi na napenda sana mko bega kwa bega na mimi. Endelea kushare ujumbe, endelea kusambaza neno la Mungu ili share kabisa, yani tumika kwa sehemu yako. Mungu anakuona unatumika katika mtandao. Ninaporusha vipindi kule, wewe una support. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wakikushawishi kwamba usisupport chochote, usishare, achana nao wale. Kila mmoja atavuna alichokipanda. Wewe akikushawishi mwambie usikubali, mwambie siwezi kuacha kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Basi watu wa Mungu, mahali ulipo tunakwenda kuomba. Kabla hatujaomba tuingie kwenye neno kwanza. Lakini leo maombi ya leo ni kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwenda kusoma Luka sura ya 15 mstari wa 17. Maandiko anasema, alipozingatia moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio kumlaki, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Unaona, huyu ni mwanaye, alikuwa amekosea, akamwambia baba, nimekosea juu ya baba yangu. Alimwambia, yani huyu mtoto aliona kwamba amekosea. Hata mimi na wewe leo hapa tunaonekana tumekosea. Twende mbele za Mungu tukaombe msamaha kwa watu ambao tushakwisha kuwatukana, tukawanenea mabaya, tukawasingizia. Tushuke mbele za Bwana tumwambie Mungu, Mungu, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha kwa watu wako. Paza sauti yako mahali ulipo, twende wote tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka Roho Mtakatifu tusaidie, shuka Yesu Kristo tusaidie, shuka Mungu tusaidie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tuko mbele zako, sisi ni watoto wako Bwana, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana. Tazama leo tumelijua kosa letu Bwana, tunashuka mbele zako Baba, hatustahili tena kuitwa watoto wako, kwa maana tumekwenda kinyume na neno lako, kwa maana tumekwenda kinyume na sheria yako. Baba Mungu tusaidie, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, tunashuka mbele zako Baba tukiomba msamaha wako Baba, tusamee Bwana. Zaidi ya yote Baba, hata wale watu ambao tulikwisha kuwakosea wakati ule, wakati tuko duniani tulikuwa tujaokoka, tulipigana, tulitukana, tulineneana uongo, tulipelekana kwa barozi, tulipelekana mahakamani. Baba, tuko mbele zako, tunaomba msamaha wako, tunaomba Baba msamaha, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tunatubu, tunatubu, tunatubu maovu yetu, tunatubu dhambi zetu. Tazama Baba, huyu wakati yuko duniani alimpiga mwenzie akamtoa meno, huyo mwenzie akakasirika, mpaka leo hii hana meno, ananungunika. Baba tusamee, tuko mbele zako Baba, tunaomba toba yako Baba, tusamee Bwana, tusamee, tunatubu makosa yetu Yesu, tunatubu kwa jina la Yesu, tunatubu katika jina la Yesu, tunatubu kwa damu yako ya thamani. Tumelijua kosa letu, tumegundua maovu yetu, tuliwanenea watu mabaya, tuliwadhulumu watu, tuliwashtumu watu. Baba tusamee, tusamee Baba, sisi ni watoto wako, tuko mbele zako, tunatubu leo katikati ya watu Baba, tunatubu maovu yetu yote, maovu yetu yote Baba, Tazama, wakati tuko duniani hatujaokoka Baba, tulikuwa tukijiuza, tulikuwa tukitumikia miungu, tulikuwa tukiabudu sanamu, tulikuwa tukienda kwa waganga, wakatupiga chare Baba, wakatulisisha madawa, wakatutoa nywele za utosini, wakatupiga kwenye paji ya uso wetu. Baba samehe, Baba samehe, tuko mbele zako Baba. Tulishirikiana kuua, tuliua baba zetu, tuliua mama zetu. Leo tumeligundua kosa letu Baba, tunatubu, tusamehe. Samehe mwana wa Mungu, samehe mwana wa Daudi, samehe mfalme amani. Tuko mbele zako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Tazama wakati ule Bwana tulikuwa tuko duniani Baba, tulitembea na waume za watu, tulitoa mimba Baba, tunatubu, samehe mfalme wa amani Baba, samehe mwana wa Mungu. Tulitoa mimba zisizokuwa na hatia. Yawezekana watoto hao wangelitoka wakakuwa, wale ndio wangetusaidia Baba, lakini kwa sababu tuliongozwa na mwili, tulitembea na wanaume tofauti tofauti Bwana, tulitembea na wanawake tofauti tofauti Bwana, tulikaoa wanaume nao wakawabebesha wanawake, wakawapa mimba, wakawaambia wakatoe, wengine wakakataa. Leo damu zao ziko mitaani na wao wamekwisha kuokoka, ile dhambi bado inakuja tu. Bwana tusamehe, samehe mwana wa Mungu, samehe mfalme wa amani, samehe Bwana wa majeshi. Tazama mama huyu wakati yuko duniani alikuwa ni mchawi, wakati yuko duniani baba huyu alikuwa ni mchawi, aliloga watu, aliua watu, aliua watoto wadogo, alisababisha ajali. Baba tunatubu hiyo dhambi Baba, tunatubu, samehe, samehe mwana wa Mungu, samehe mfalme amani. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji msamaha kwa watu wote tuliokwisha kuwakosea wakati ule tuko duniani, hata wakati huu, maana ulisema watakatifu na wazidi kujitakasa. Baba tuko mbele zako Baba, ili tuonekane watakatifu Baba, ni kutubu Baba, tunatubu dhambi yoyote ambayo iko ndani ya moyo wa mama huyu, ndani ya moyo wa baba huyu, ndani ya mtoto huyu. Baba tuko mbele zako, tunashuka, sisi ni watoto wako, hatuwezi lolote bila wewe, sisi ni mavumbi tu Bwana, tunahitaji neema yako Bwana. Tumegundua makosa yetu Baba, tumegundua dhambi zetu Baba, tunazitubu mbele zako Baba, tunatubu mbele zako Baba, tusamehe sasa, tusamehe Baba. Tumegundua makosa yetu. Sisi ni nani Baba? Mpaka leo hii tunadaiwa kule mahakamani. Tulichinja Baba, tukapelekwa mahakamani, tukatoroka Baba, tukakimbilia maporini, wakaja wakatukamata, tukakana kabisa, tukataka kujinyonga. Oh Yesu, tusamee Baba, samee Baba, watusamee na wale ambao tulikwisha kuwakosea, watusamee wale ambao tuliwanenea uongo, watusamee na wale ambao tulitembea na waume za watu na wake za watu, watusamee Baba, samee Baba. Wengine tulitoa mimba, wengine nao walitoa mimba hospitali, wengine nao waliua wanawake, wengine nao walichomoa mimba. Wanaume nao walishiriki Baba, wakatoa pesa, wanawake wakaenda kutoa mimba. Baba tunashuka mbele zako, tusamee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko mbele zako, tunahitaji msamaha wako. Wengine nao wanajiuza Bwana, hata leo hiyo dhambi iko ndani Baba. Alikuwa akijiuza, alikuwa akitembea na waume za watu bila kuangalia, bila kuogopa na kuheshimu ndoa za watu. Baba tunashuka mbele zako Baba, samehe taifa lako, samehe watu wako, samehe dhambi ya kila namna, dhambi ya uongo, dhambi ya uasherati, dhambi ya masengenyo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ushuhuda wa uongo. Baba tunatubu, tusamehe, tutataka tuingie mbinguni Baba, samehe. Mfalme wa amani, samehe. Wengine wamedhulumu mali zao, wengine wamewadhulumu yatima, wengine wamedhulumu wajane, wengine wamewanyang'anya wajane mali zao Baba, kwa sababu wamefiwa na mume, wamekuja wamechukua mashamba, wakachukua kila kitu Baba. Ile dhambi iko ndani yetu Baba, tunatubu, tusamehe. Samehe mwana wa Mungu, samehe mfalme wa amani. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji msamaha wako. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa Damu ya Yesu. Baba, tumejua makosa yetu. Baba, tumejua makosa yetu. Tulikuwa tumefungwa katika dhambi, tulikuwa tumetumikishwa na shetani. Hata Baba leo tumeokoka, lakini Baba, huko nyuma tulikuwa wavuta bangi, tulikuwa wana mirungi, tulikuwa tunatafuna mirungi Baba, tulikuwa tunatumia madawa ya kulevya, japokuwa tumeokoka, lakini katabia kamo bado akajaisha Baba, ile akili ya bangi bado haijaisha. Yesu tusamehe Baba, tunatubu Baba, samehe Bwana. Baba, tunaomba msamaha wako, turehemu Bwana, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu. Utuondolee Baba kila mzigo mzito Baba tulizifanya nyuma kule Baba, tukadanganywa na watu kwamba ukimtukana huyu, ukimshikia panga huyu, ukamkata kichwa, ukamkata mkono, nasi tukatii Baba, tukaenda tukawakata wazazi wetu, tukawapiga mangumi. Baba, tusamehe Baba, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe mwana wa kondoo Baba, tuko mbele zako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji nguvu zako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Dhambi iko Baba inatutafuna Baba, dhambi iko Baba, tulikwenda kuoga kwenye makaburi, tulikwenda kuogea njia panda, tulikwenda tukafanya maovu, tukachota nyayo za miguu za watu, tukawafukuza watu, tukawatupia mapepo, watu wakafukuzwa kazi, watu wakawa machizi. Baba, tunatubu dhambi, samehe mfalme wa amani, samehe mwana wa Mungu, samehe katika jina la Yesu, samehe Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tuondolee dhambi hiyo, tuondolee dhambi hiyo. Wengine walibaka, wengine walibaka Baba, dhambi hiyo samehe. Tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Yesu Kristo, tusamehe Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Wengine nao walitembea kwa waganga, mama huyo, baba huyo, kijana huyo, walikwenda kwa waganga, wakapewa dawa, wakamtupia ndugu wa damu. Leo ndugu wa damu ni kipofu. Wakachukua mali zote, wakachukua duka lote, wakamwacha mweupe, wanamwacha juani, anapigwa na jua, msaada mna, wamemfanya zezeta. Baba, samehe, samehe Bwana, samehe hiyo dhambi, tusamehe mwana wa Mungu. Dhambi ni mbaya Baba, tumelijua kosa letu Baba. Leo tunashuka mbele zako Baba, tunahitaji kutubu Baba, tunatubu Baba, tusamehe kwa fikra na mawazo, mwenendo na tabia Baba. Dhambi zingine ziko rohoni Baba, dhambi zingine ni za rohoni, tunawasingizia watu mabaya, maana kila kulitamka linatoka rohoni Baba. Baba, tuoshe Baba, tuoshe Baba, tuoshe Baba, muoshe kijana huyu, muoshe mama huyu, muoshe dada huyu, muoshe baba huyu, muoshe bibi huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, uko wapi Baba? Tunahitaji Baba umsamaha wako Baba, tusamehe Baba, tumetubu, tumetubu Baba, mbele yako Baba na mbele ya wanadamu wanatusikia Baba, tunatubu dhambi hizo ambazo tulizishiriki enzi zile Baba, bado hatujakujua wewe, lakini Baba hatukupata neema ya kutubu, lakini leo Baba tunatubu. Tubu, mama huyu anatubu. Tazama Baba, wengine wako hospitali dakika hii Baba hawajapata neema ya kutubu, nao wanaondoka dakika kama hii na tarehe kama hii Baba, maana tulipewa muda wa kutubu tulikataa, tulihubiriwa tulikataa Injili. Leo Baba tuko mbele zako, tunatubu maovu yetu kabla ya siku hiyo haijafika. Tunatubu Baba mikosi ambayo tuliwatupia watu, tuliwapasulia nazi za kipepo, tukapasulia milangoni, tukapasua vyungu ili waruke wapate Apate magonjwa. Baba, tunatubu hiyo dhambi. Samehe taifa lako Baba, msamehe mama yule, samehe dada huyu aliyekwisha kushiriki katika meza hiyo, katika meza ya wachawi, katika meza ya waganga, katika meza ya mapepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tusamehe Bwana, tuoshe kwa damu yako, tusafishe Bwana, turehemu Bwana, tukung'ute Bwana, tuondolee mzigo, tusafishe Bwana. Safisha kwa dada huyu, safisha kwa mama huyu, anahitaji kusafishwa, anahitaji kusafishwa. Tunahitaji kuvuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Tunasikia Baba habari zako Bwana, tunasikia Baba utukufu wako, tunasikia nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Mungu, shuka tusaidie, shuka tutetee. Shetani ana nafasi, mawazo machafu, fikra chafu, mwenendo wake. Wengine Baba nao walikuwa ni majambazi, waliua watu, walichinja watu. Baba, hiyo dhambi iko inawatafuta. Samehe Bwana, samehe Mfalme, samehe Bwana. Tuoshe sasa, tunavua sasa dhambi ya rohoni, dhambi ya mwilini, dhambi ya mawazo, dhambi ya fikra. Na mvua mama huyu, na mvua baba huyu, na mvua kijana huyu. Takasa sasa, fanya kazi yako Yesu, fanya kazi yako Yesu. Okoa roho za watu, okoa roho za watu. Samehe Bwana. Wengine walikuwa ni waganga, wengine walikuwa ni washirikina, wengine walikuwa ni wachawi, walikuwa wakitembea juu ya ungo, wengine walikuwa wakitembea juu ya fimbo. Baba, walienda kuangukia kwenye nyumba za watu, wakaua watoto wa watu. Baba, walijigeuza kuwa bundi, wakachukua nywele, wakawafanya kuwa machizi, familia nzima. Baba, uko wapi? Ninatubu hiyo dhambi Baba, ninatubu kwa ajili ya taifa lako Baba, ninatubu kwa ajili ya watoto wako Baba, ninatubu dhambi aliyoibeba kijana huyu, dhambi aliyoibeba dada huyu. Wengine anajiuza, wengine ni makahaba, wengine ni washerati, wengine ni waongo, wengine ni wazinzi, wengine wasengenyaji, wengine wachonganishi, waligombanisha wanandoa. Baba, hiyo dhambi ninaileta kwako Baba, wasamehe Baba, samehe watoto wako Baba, samehe Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, safisha, safisha, safisha. Hakujua wakati yuko Misri Baba, lakini leo ameshaokoka. Watu wanamhukumu, wanasema wewe ulitoa mimba, wewe uliua, wakati wewe Baba umeshasamehe. Basi tuwaombe msamaha Baba, tunawaomba msamaha. Wasamehe Baba, wasamehe Bwana, wasamehe Mfalme. Wewe ni Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Ibrahimu. Shusha ulinzi wako Baba, tunatubu Baba, tusamehe Baba. Hatukujua kama neema ya wokovu ingeweza kutua kwetu, lakini wewe Mungu ukaonekane Baba, onekana mwamba ulio imara, onekana Yesu Kristo, onekana Bwana majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Chunguza Baba, safisha Baba, turehemu Baba, katika jina la Yesu. Tunapokea Baba msamaha. Baba, tufungulie malango yako Baba, tutumie malaika zako wakalete majibu yaliyo sahihi kwamba tumesamehewa, hatudaiwi tena zile dhambi tulizozifanya ujanani na mpaka sasa uzeeni. Tumeshakukimbilia wewe na kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tuko huru sasa. Sante kwa kuwa umetusamehe. Sante kwa kuwa unaturehemu. Sante kwa kuwa Baba umelifuta majina yetu katika kitabu cha hukumu. Andika majina yetu katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, dhambi ya matusi, dhambi ya mafarakano, dhambi ya uongo, dhambi ya usekenyaji, dhambi ya wizi, dhambi ya kujiuza, Baba tunaitua kwako, hatudaiwi tena. Sante Mungu, sante Baba, taifa lako limesamehewa, watu wako wamesamehewa. Baba, huyu kijana huyu amesamehewa, hayuko tena kule Baba. Sante Baba, mlinde na kumpigania katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen.